Keki ama mkate. Like serious? Uwaziri mkuu ni swala la kikatiba. Oh, makamu wa rais, jamani, nategemea basi viongozi wenzangu mkizungumza mambo mengine mzungumze mambo kidogo ambayo yatatuonyesha kama taasisi makini. Hili jambo sio kweli. Sijawahi kulizungumza mahali kokote, sijawahi kujadiliana na yoyote, wala sijawahi kupewa eti zawadi ya cheo. Napataje cheo cha bure? Mimi nimepigana miaka 33 ya damu na jasho, kwamba leo ndo nika compromise kwa ajili na ahadi waziri mkuu. Mimi aliniahidi ahadi zote alikuwa Magufuli. Magufuli alinipa kila aina ahadi ninayotaka duniani. Akaniambia kwanza jiunge na CCM nikupe cheo unachotaka. Chagua. Na utakuwa mbunge bado. Nikamwambia sitaki. Mwishoni akaniambia basi achana na Chadema. Achana na Chadema, we chagua biashara yote unataka kufanya, usiingie CCM lakini chagua biashara, nitakurudishia mali zako zote zilizochukuliwa. Nikamwambia mimi sijawahi kuongozwa na fedha. Naongozwa na misimamo ya chama changu. Kwa hiyo hoja ya serikali ya nusu mkate haijawahi kuwa ajenda ya Chadema wala haipo popote. Ile imezushwa huko tu kuzua tafaruni ambayo kwa kweli hata sijui maana yake nini. Madai ya ukomo wa madaraka. Ukomo. Mbowe mzee wewe ushachoka wewe. Alo, mimi sijachoka eh. Kwa tuheshimiane. Mimi sijui kigezo gani kinatumika kumwambia Mbowe amechoka. Mimi nimechoka Mbowe? Mimi na uwezo wa kufanya mikutano 8 kwa siku moja bila kula. Namtaka huyo mwenye hiyo energy anayosema anayo kumzidi Mbowe. Ni hivi. Ukomo wa madaraka ni kitu muhimu, lakini nataka niufafanue kidogo. Kwanza, ndani ya taasisi yetu kuna uchaguzi. Kuna chaguzi. Ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka ama wanaokukataa. Ndio ukomo wa msingi wa demokrasia.